Maneno ya unabii ambayo yanaweza kawa kwenye maisha kwako na asiweze kutokea mpaka utakapopigana vita. Unaweza ukaniuliza, mtumishi wa Mungu, maneno ya unabii ni nini? Biblia yako ambayo umeishika ni maneno ya unabii ambayo Mungu ametamka kwenye maisha yako. Ni Mungu ametamka uwe na afya njema. Ni Mungu ametamka hakuna mtu atakayekuloga. Ni Mungu ametamka ukatembea katika hoteli. Ni Mungu ametamka ni biashara zako zikawe vizuri. Lakini maneno haya hayawi kwenye maisha yako au hayatokei kwenye maisha yako kwa sababu hujavipiga vita vizuri. Paulo anamwambia Timotheo, mwanangu Timotheo, ni kweli ulitamkiwa utakuwa na utaongoza watu. Ni kweli ulitamkiwa mema na bora na wazee, na mimi mengine nilikutamkia kwenye maisha ya kwako ukayatende, lakini maneno hayo hayawezi yakatokea Timotheo kwa sababu hujavipiga vizuri. Ngoja nikwambie, ngoja nikutazamishe. Una maneno mangapi kwenye Biblia ambayo yanatamka maneno mazuri? Yanatamka biashara yako iende na biashara yako inakufa. Yanatamka kwa habari ya ndoa yako na ndoa yako inakufa. Kwa habari ya familia yako na familia yako inakufa. Kwa habari ya masomo yako na masomo yako yanakufa. Kwa habari ya maisha yenu na maisha yanaharibika. Biblia imetamka maneno mazuri. Lakini kuna maneno ambayo unanenewa na watumishi wa Mungu. Ni maneno mangapi umenenewa na watumishi wa Mungu? Umetamkiwa kwenye maisha yako. Kila baada ya kutamkiwa yale maneno, baada ya maisha yawe mazuri, maisha yanaharibika. Baada ya vile vitu vile vyema vinaanza kuharibika. Ni kwa sababu gani? Paulo akagundua kabisa, huyu kijana mdogo Timotheo tumemuongoza, tumemfundisha na tumemtabiria kile ambacho anatakiwa awe kesho. Lakini Timotheo tumemtabiria yaliyo mema, yaliyo mazuri, lakini Timotheo hatayaona yakitokea mpaka apigane vita. Kuna mtu ametamkiwa baraka na wazazi, kuna mtu ametamkiwa baraka na watu, lakini azioni zile baraka zikitokea. Anaambiwa Timotheo, we kuna kitu umemishi, unatakiwa uvipige vita vilivyo vizuri ili maneno yako ya unabii yatokee.